Jumatatu.
Sababishi kibalo changu kikota nyasi.
Eh.
Tuseme hivyo.
Uonekane basi ndo nakuchongea.
Asante.
Karibu sana. Kuna jambo ambalo nataka kutufahamisha kuhusiana na tarehe 9.
Ndio.
Tarehe 9 Disemba.
Ndio.
Mapumziko unajua tarehe 9.
Of course mapumziko afa ameangukia pabaya.
Lakini ni Jumapili.
Yaani nitamani angukie Jumatatu.
Lakini ni mapumziko. Kwa hiyo Jumapili mtapumzika mara mbili.
Hivi kweli inakuwa ni mapumziko kweli?
Of course ni mapumziko.
Jumapili si inajulikana kabisa.
Kuna watu wengine wanafanya kazi Jumapili. Kwa hiyo itabidi wapumzike.
Nani? Nani Dau?
Hamna mtu ambaye Jumapili haendi kazini Jumamosi. Unataka kuniambia hapa kazi hazipo Jumapili? Watangazaji si wanakuja?
Dau, mimi siwezi kushindana naye Dau kimsingi.
Madaktari wanakwenda Jumapili, yani ni hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna jambo ambalo unalifanya hiyo Jumapili ya tarehe 9.
Ehe. Bwana, tarehe 9 kimsingi Dau ni siku kwamba ambayo kiserikali inafahamika kama ni siku ya uhuru wa Tanzania, 9 Disemba. Lakini mwaka huu serikali imesema hakuna zile sherehe ambazo tumekuwa tukizizoea kila kawaida. Lakini sisi kama Chomoza tukaona iko haja ya msingi kabisa kuamua kukutana, kwa sababu tunaamini hii nchi Dau ina mambo mengi sana yametokea hapa katikati. Musa atakuwa shahidi kwenye hilo. Yako mengi yametokea. Na jana wakati tunaongea hapa kwenye Power Breakfast, Masudi akasema hii nchi inahitaji kuombewa. Yaani hii nchi kiukweli ina mambo mengi. Kwa hiyo sisi tukaona iko haja ya kukutana kama wa Kristo, kukaa kwa pamoja tukaomba kwa ajili ya nchi. Dau ni shahidi, vitu vingapi vimetokea mwaka huu?
Na ni vingi. Na kila mwaka unakuwa na mambo yake lakini.
Kama mwaka 2016 alikuwa na mambo yake.
Kila mwaka.
2017 alikuwa na mambo yake.
Na huu unaokuja vile vile ukiisha utamaliza na mambo yake.
Huu utakuwa wa heri.
Inshallah.
Tuombe Mwenyezi Mungu. Huu utakuwa na heri. Kwa hiyo sasa Chomoza tukaona iko haja ya kuandaa, ni bure, hakuna kiingilio.
Ndio.
Unajua tufanye ibada kama tulioifanya sisi hapo. Tunakumbuka Dau, eh? Kwa hiyo tunakutana kwa pamoja pale, lakini tukikutana hivi lazima kuwe kuna watu ambao watatupa kidogo praise and worship, tukae vizuri kidogo. Unajua kuomba nayo lazima tuwe kidogo na ushereheshaji fulani hivi. Kwa hiyo tukaona iko haja ya kutafuta waimbaji ambao tutakwenda nao sambamba kwenye tarehe 9.
Ndio.
Ambaye ni
Kwa hiyo ni maombi kwa ajili ya kuiombea Tanzania yetu.
nchi, kwa ajili ya kuombea nchi yetu. Hakuna kingine zaidi ya hicho. Alafu ni bure. Ni bure.
Wapi itafanyika maombi?
Kimsingi atafanyika Sinza Rock. Sinza Rock pale kama umetokea Afrika sana, kuna kitu kinaitwa Sinza Mori. Ukishuka pale kuna barabara moja inaelekea hivi. Hebu nisaidie kidogo Paul. Panaitwaje pale?
Sawa sawa.
Ni wapi? Ehe.
Sasa ni hivi, ukifika Mori unashuka pale Sinza Mori.
Ehe. Ndio. Hiyo Mori si ndio Sinza? Kushoto kulia wakati natokea wapi?
Sasa ukitokea Bamaga ni kushoto kwako.
Ndio. Sawa, sijabisha.
Ehe. Ukitokea wapi kule?
Shekilango kule juu.
Ehe. Unashuka hapo Mori unavuka barabara. Alafu unaulizia tu Tamwa wapi? Tamwa au Lachazi.
Ah, sasa la chazi umekuja.
Wewe najua si ndio viunga vyako?
Tena umekuja mzima mzima.
Si ndio viunga vyako?
Sio mimi tu. Ulivyosema la chazi? Umekuja mzima mzima.
Hata mimi nimepaelewa.
Pia kusema
Kwa hiyo ndo maeneo hayo. Kuanzia saa ngapi?
Kwa hiyo ndio maeneo hayo. I say, hebu nisaidie, hebu simama bwana. Mimi naongea hapa mpaka call inanitoka. Wakati sehemu yako bwana sema.
Rahisi sana, ni kuanzia saa 8.
Wewe nani sasa?
Mimi naitwa Lamasias.
Ni nani sasa Ramasias?
Mimi ni rapper yani.
Rapa wa muziki wa Injili.
Wa Injili eh.
umempokea Bwana kweli, mbona kama sioni marapa?
Ni rapa wa muziki wa Injili kwanza huko.
Naona kama rapa kama wewe sikiliza, hebu turapie hizo rapa zako za Injili.
Kaka huyo Kiingereza sasa.
Ah, vyote vyote.
Wewe.
Kwa hamna vitisho, hamna sasa.
Kiingereza hapa.
Tutamhoji ni kasa.
Uko vizuri?
Tutamhoji kaimbaji, kwani tatizo liko wapi?
Haya.
Kama hivi kwamba nimeshindikana, waliacha nami kupambana, najulikana kwenye kitabu cha uzima, nimebebwa fresh kuigamba, nimeuza sana. Nimemaliza.
Ah. Basi sawa,
Huo
Saa ngapi?
tutakuonyesha siku yako.
ni mfano tu, kuanzia saa 8 kamili tunaanza pale mpaka saa 1 jioni.
Saa 8 kamili mpaka saa 1.
Alafu nikwambie kitu kizuri
Yes.
Sawa.
Dau, hakijawahi
Kiingilio bure.
Ni bure kabisa.
kufanyika hivi. Umesha kuona watu mnakaa kwa kanda, yani kuna kanda ya kaskazini, kuna kanda ya kusini, si kuna kanda sio ya mashariki, yani zile kanda za nchi yetu. Kwa watu watakaa kwa hivyo. Kwa hiyo kama kina Musa watu wa Kigoma watakaa huku.
Ah, wewe. Vipi?
Msomo wewe.
Mimi sio bandeko.
Kumbe wewe Mura eh? Nilikuwa sijajua. Kwa hiyo kama ni watu wa Tanga hivi, umenielewa kina Wazaramu mnajulikana sasa.
Aha. Wazaramu tunakaa wapi?
Wazaramu si mmekaa katikati kabisa pale.
Katikati vipi? Wakati inabidi wakae mbele ndio shughuli yao.
Mimi ndo nashangaa.
Wewe Musa wewe, maneno haya.
Hebu tukae mbele.
Wewe tafuta matatizo.
Hebu tukae katikati. Wewe.
Musa anataka kubadilisha.
Yuko sawa.
Musa anachotaka anataka kubadilisha.
Yuko sawa. Tunapokaa katikati mbele kwa nani?
Umeingia pabaya.
Hapo ndani.
Bwana.
Hapo unajua hawapendi.
Ehe.
Wenyewe Dar es Salaam. Na mara nyingi sasa kama watu wanatuweka nyuma nyuma hivi.
Wa kwanza Mbwiga, pendi kama nini?
Na anakusikia sasa hivi, anaweza kaja any time.
Na ni Mwiga.
Hapendi ya mambo.
Mko Wazaramu wako katikati by the way inajulikana.
Ah, tuko mbele sawa. Kwa hiyo Jumapili kuanzia saa 8 mchana maombi na burudani kutoka kwa waimbaji
Of course, of course. Burudani pale atakuwepo Paul, atakuwepo Joel
Waimbaji mbalimbali.
wa Injili.
Lwaga pale, atakuwepo Zoravo.
Ah, okay.
Umenielewa eh?
Ndio.
Paul ilikuwa Joel aje hapa, lakini sasa unajua yule da.
Usijali, yule tulishaikuwa naye hapa kwenye Leo Tena.
Na nilimisikia yule.
Ambayo kwenye foleni.
Ah, yule sasa hizi
Basi sawa, hamna shida. Kwa hiyo waimbaji utakao kuwa nao ni hawa?
Hawa wamekuja tu kama kuwakilisha wawili.
Ah, ni baadhi.
Ah, lakini wako wengi zaidi.
Kuwakilisha wengine wako wengi sana. Huwezi kuja nao wote dau humu.
Ah, yeah, of course, sawa, muda huwezi kuruhusu.
Hautoshi ya.
Tunakushukuru sana.
Mimi nakushukuru.
Lakini nina swali moja. Mpaka mmeweza kuamua kufanya maombi, kwa sababu kama ulivyosema kuna mambo mengi yametokea nchini.
Sikiza swali lako.
Lipi kubwa katika yote? Unasema tunaomba, tunaombea mema nchi yetu, tunaombea mambo mengi, lakini unasema tumepitia kwenye matatizo mengi zaidi. Lipi unalolikemea tusikutane nalo 2019?
Dau, kama unanichimba hivi. Yaani kama kuna kitu fulani.
Nchi yangu hii, kwa sababu umeizungumzia nchi yangu, tunaiombea nchi yetu sote kwa pamoja.
Hebu po nisaidie kulijibu hilo swali. Mimi naomba nikae pembeni. Dau, kuna nani?
Unamwamini lakini?
Anamwamini huyo, anamwamini vizuri.
Ah, kama unamwamini sawa.
Sina shida juu ya hilo.
Sawa. Sasa najua kwenye siku hii tunapoombea nchi yetu, tunaombea nchi, lakini pia nchi ili iwe nchi ni watu. Kwa hiyo lazima tupate kama inavyoitwa uhuru wa ibada, basi kila mtu apate uhuru binafsi wa maisha yake.
Sawa. Unanilia muda. Lipi kubwa tukiangalia katika yote ambalo hatutaki kwenda nalo 2019 katika mambo yaliyotokea nchini?
Hatutaki mambo yote mabaya kwenda nayo 2019.
Umelizika? Umelizika?
Shingo upande kwa sababu muda umeenda.
Kwa heri.
Kisiasa sana mmenijibu.
Chomoza, a hub of hope.